Sikukuu ya Krismasi ni siku ambayo waumini wa dini ya Kikristo wanakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Siku hii inasherekewa kila tarehe 25 ya mwezi Disemba. Tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni utimilifu wa pendo la Mungu kwa wanadamu, ambalo mara baada ya mwanadamu kuanguka alipoteza nafasi yake. Ili arudi kwenye nafasi yake, ilikuwa ni lazima Mungu awe mwanadamu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ambapo tendo hili kwa lugha ya kithiolojia hutumia neno incarnation, ikiwa na maana ya uungu kuuvaa ubinadamu. Kutokana na kwamba kuja kwake kulifanya jambo kubwa kwenye ubinadamu, hivyo ujio wake ulitabiriwa na manabii. Na kwenye Biblia kuna manabii wakubwa na wadogo. Moja ya manabii wakubwa waliotabiri ujio wa Yesu ni Nabii Isaya, ambaye alitabiri miaka 700 kabla ya Kristo. Sehemu ya unabii huu wa kuja kwa Yesu tunaupata katika Isaya 9 mstari ule wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye tutamwita jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Wakati wa kuzaliwa ulipokaribia, kama isemavyo katika Wagalatia 4:4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kabla ya kuzaliwa, mazingira yaliandaliwa. Na namna mojawapo ya mazingira kuandaliwa, Mungu alimtuma malaika wake kumpa taarifa Mariamu katika Luka 1:30 hadi 31. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Mariamu alikubaliana na ujumbe huu, akasema, iwe hivyo kwangu, kama isemavyo Luka 1:38. Mathayo 1:18 inaelezea vizuri juu ya kuzaliwa kwa Yesu katika Mathayo 2:1 na kuendelea. Yesu anazaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, kipindi cha utawala wa Herode. Mara baada ya kuzaliwa, malaika waliwapasha habari wachungaji makondeni, na mamajusi walipata habari kwa njia ya nyota. Hivyo mamajusi walitoka mashariki ya mbali mpaka Bethlehem ya Uyahudi kuja kumwona mtoto aliyezaliwa. Walimtolea zawadi, uvumba, manemane na dhahabu, wakamsujudia. Mara baada ya kufanya hivyo, Mungu aliwapa maelekezo namna ya kurudi walipotoka. Lakini jambo hili linatufunza ya kwamba kipindi hichi na majira haya tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani kwa kutoa sadaka kwa Mungu sawa na maelekezo ya mtu binafsi anayopewa, kama kutoa kanisani na kwa wenye uhitaji, mayatima, wasiojiweza na wagonjwa. Siku ya Krismas ilianza kusherekewa tangu karne ya 4 mwaka wa 336, kipindi cha uongozi wa Kirumi Constantine, lakini haikuwa kama sherehe rasmi kwa kipindi hicho. Moja ya tamaduni za kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na kupamba nyumba kwa rangi ya kijani, kuimba nyimbo, kupeana zawadi na kula chakula kizuri. Sikukuu hii kwa Wakristo ina umuhimu mkubwa kwa sababu ni sehemu ya misingi wa imani ya Kikristo kutoka kwenye madhehebu tofauti tofauti husema kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu, akafa, akazikwa, akafufuka. Vivyo kuja kwake kwa kuzaliwa ilikuwa ni ishara ya matumaini kwa ulimwengu mzima. Moja ya jukumu la Mkristo ni kupokea upendo wa Mungu kupitia ujio wa Kristo, na namna ya kupokea ni kwa kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa kama ilivyo katika Warumi 10:10. Maana pia katika Yohana 3:10, kila amwaminie asipotee. Hii inamaanisha watu wote ni wanufaika wa ujio wake, na haishii hapo tu, bali watapata uzima wa milele. Kuzaliwa kwa Kristo haijafungwa kwenye tarehe 25 Disemba kila mwaka. Haya ni maadhimisho tu ambayo tumekubaliana tutafanya kila mwaka. Lengo na kiini ni uhusiano wako binafsi na Mungu, ambapo haujafungwa kwenye tarehe. Kikubwa jua kwamba Yesu alizaliwa? Na kama alizaliwa, hakikisha unapoadhimisha vitu vipya viwe vinazaliwa kwenye maisha yako vyenye matokeo chanya rohoni na mwilini. Hivyo basi, Krismasi ikawe na matokeo chanya kwenye maisha yako. Unapokumbuka kuzaliwa kwa Kristo, uwe na tafakuri chanya haswa kwenye maisha yako ya kila siku. Nikutakie Krismasi njema na ya kitoshelevu zaidi. Mimi ni R Skies Gold Skies.